Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii ni Simba Sports Club mara baada ya kutambulisha nyota wawili wapya, Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala. Pia hamasa za wanasimba kuelekea Simba Day, huku zikiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa Simba katika tawi la Mbutu lililopo Kigamboni. Karibu sana shabiki na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii Simba Sports Club imetambulisha nyota wake wawili wapya, Joshua Mutale aliyekuwa Power Dynamo ya Zambia pamoja na Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko, ambapo tayari wameshasaini kwa ajili ya kuitumikia Simba msimu ujao kama wachezaji wapya. Sasa Simba inatimiza mashine tatu mara baada ya kumtangaza Lameck Lawi hapo mwanzo. Simba Sports Club kupitia kwa meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally wiki hii wamefanya hamasa katika tawi la Mbutu Kichangani lililopo Kigamboni, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuanza hamasa kuelekea kilele cha Simba Day Agosti 3 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunachopaswa kufanya wanasimba ni kuyarekebisha matawi yetu. Tunapaka rangi mpya, tunabadilisha bendera, tawi linaonekana ni tawi jipya. Na hili sio agizo la Mbutu Kichangani pekee, hili ni agizo kwa wanasimba wote Tanzania nzima, kwa wanasimba wote dunia nzima, ambao wana ofisi za matawi, ambao wana vishina vya matawi, wana wajibu wa kurekebisha matawi yao na kuyapendezesha matawi yao. Shughuli hiyo inaanza sasa mpaka kilele chake tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tunataka kuona matawi ya Simba yakiwa katika hali nzuri na uwezo wa kurekebisha matawi yetu kwa maana ya kupaka rangi, wana Simba tunayo. Sidhani tawi lenye wanachama wa kuzidi 50 kwenda mbele wakashindwa kujichangisha wakapata fedha kidogo kurekebisha matawi yao. Sidhani kama kuna tawi la Simba linaweza likashindwa kufanya namna hiyo, kwa sababu sisi sio watu goigoi. Sisi ni watu ambao tumethibitisha kwamba tunaipenda timu yetu na tunajimudu, na ndio maana hata mechi zetu mnaona kila mechi na kiingilio, kwa sababu imethibitika kwamba mashabiki wa Simba tunaiweza kuiendesha klabu yetu, tunaweza kuyasimamia matawi yetu. Sisi sio watu dezo na sio wapenda bure, sisi ni watu ambao tunajimudu. Jezi mpya ya Simba Sports Club inatarajiwa kuzinduliwa katikati ya mwezi wa 7, kati ya tarehe 15, 16, 17 na 18 utafanyika uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na baada ya kuzinduliwa, jezi zitapatikana katika maduka yote ya Sandaland na wauzaji wengine wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara ya jezi original za Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujiandaa na jezi mpya zitakapozinduliwa. Kila mwana Simba ahakikishe ananunua jezi yake kwa maslahi yake, lakini pia kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na sisi ndio ile timu ambayo watu wake tunanunuaga jezi original za mnyama. Kwa hiyo jezi ikizinduliwa, jukumu letu kama wana Simba ni kwenda kununua na kuchukua jezi zetu. La mwisho ndugu zanguni ni kuhusiana na tamasha letu la Simba Day. Tumetangaza ya kwamba Simba Day itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu kama wana Simba ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwana Simba wa Mbutu Kichangani anabaki nyumbani siku hiyo badala ya kwenda Benjamin Mkapa. Hili ni tamasha letu, hii ni sikukuu yetu, huu ni mtoko wetu, hili ni jambo letu ambalo tunapaswa wanasimba kulibeba kwa 100%. Mwanasimba, kama hauna sababu yoyote ya msingi ya kibinadamu kama kuumwa, basi huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo. Na Simba Day, kwa wale ambao wameshahudhuria Simba Day wanaijua raha yake ukiwa pale uwanjani. Simba Day haipendezi hata kidogo kuiangalia kwenye TV, hasa ukiwa mkazi wa Dar es Salaam. Simba Day inanoga ukiiona Benjamin Mkapa. Unakutana na wanasimba wenzio, unakutana na ndugu zako, unakutana na mashabiki wenzako, mnafurahi kwa pamoja na tunaadhimisha kwa pamoja tamasha letu hili kubwa la Simba Day. Simba Day inabeba utamaduni wa Simba, inabeba historia ya Simba, inabeba heshima ya Simba. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa barani Afrika la mpira wa miguu. Na Simba Day ana watoto wengi vibaya mno. Wengine wanaanzishwa wanakufa, wanaanzishwa wanafanyika wanakufa, wengine wanafanyika yamedorora, lakini Simba Sports Club ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote barani Afrika ya mpira wa miguu. Na katika tamasha hili mwana Simba hautakiwi kubaki uwanjani. Tiketi zitaanza kuuzwa wiki moja na nusu kabla. Jukumu lako mwana Simba, tukishaanza kuuza tiketi, nenda kanunue tiketi yako. Hivi ninavyozungumza nanyi, wanasimba kutoka mikoa mbalimbali wameshaanza kujichanga na kujichangisha kwa ajili ya kuja kwenye tamasha hili. Itakuwa ni fedheha mtu anatoka Mbeya alafu wewe mtu wa Mbutu Kichangani hapa hauendi uwanjani Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako, kwenda kufurahia na kujumuika na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zanguni wanambutu Kichangani, unaweza kununua tiketi yako peke yako ama mkajichanga kama tawi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa mkanunua kwa pamoja kama tawi, mkatunza tiketi zenu. Tarehe 3 tunaamkia Benjamin Mkapa. Na ndugu zanguni, tamasha la Simba Day huwa halipoi. Burudani zilizopo ndani ya tamasha hili ni burudani ambazo zimepangiliwa vizuri kuanzia kwenye matukio pamoja na wasanii. Ukiingia humo ndani ndugu yangu, hautakaa ujutie tamasha hili. Na sio tamasha la kuja peke yako, ni tamasha ambalo unatakiwa uje na familia yako, uje na watoto wako, uje uwaoneshe utamaduni wa Simba Sports Club. Kwa ndugu zanguni, tuweke nia kuanzia sasa. Tuna muda wa mwezi mmoja kujipanga hapa. Siku ikifika, wanambutu Kichangani ni waone pale mkiwa na tambala lenu, mnakuja kwa pamoja kuifurahia Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme tena asanteni sana kwa kunialika, na nitoe rai na wito kwa wale wote ambao hawajajiunga na tawi la mpira burudani, milango iko wazi. Fika ofisini tawini, nenda ukajiunge, uwe mwanachama wa tawi la mpira burudani, uwe shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Na kwa sasa tunafanya kazi na benki kubwa mbili kwa maana ya CRDB na NMB kwa ajili ya kila mmoja kupata kadi yake ya ushabiki, na hakuna masharti mengi. Ya kwanza uwe mwana Simba, la pili uwe na kitambulisho ama namba ya NIDA. Ukifika tawi lolote la NMB ama CRDB, waambie tu nataka kadi ya Simba. Unaandikishwa, unapewa kadi yako ya Simba, na fedha ambayo utaichangia kupata kadi hiyo itakuwezesha kufungua account, katika benki husika, lakini fedha hiyo hiyo unakuwa umetoa mchango kwa ajili ya klabu yako. Na Simba hii inaendeshwa na mashabiki, inaendeshwa na wanachama. Kwa hiyo mchango wako ni muhimu mno kwenye kuisaidia Simba yetu. Lakini kwa wale ambao tayari wana akaunti katika benki husika, unaweza kwenda ukawaambia nataka kubadilisha akaunti yangu, mnipe akaunti ya Simba Sports Club. Nayo inawezekana, unabadilisha, unakuwa na akaunti ya Simba na unakuwa na kadi ya Simba, na kuanzia hapo unakuwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club.
Tamasha la Simba Day siku zote ndiyo tamasha kubwa nchini, ndiyo tamasha lenye burudani za kutosha kwenye familia ya wanamichezo, na kwa msimu uliopita tamasha hili lilipambwa na burudani kutoka kwa Mfalme King Kiba.
Yeah baba. DJ Diame. Twende wote Simba.
Twende.
Zungusha, peperusha, unyama.
Everybody. Okay. Mikono juu kwa mfalme. Twende nao, twende nao, twende nao, twende nao, twende nao.
Sio leo toka zamani nyama. Sio leo toka zamani nyama. Anagiza. Hey! Watoto ada, watoto wa vizazi. Ita mashabiki ki Meanza mtiti ti ti na msimu huu kombe Msimbazi. Twende wote. Piga makofi wewe. Ah, we unamjua Simba? Sio utaita mnyama. Huyo uta mnyama. Huyo utapolo mnyama. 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 Wabititi mingi mnyama. Anaupiga mwingi mnyama. Unyama ni mwingi unyama. Nasema unamjua Simba kwa kimataifa mnyama. Mnyama nguvu moja mnyama. Anatupeperusha mnyama. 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 Vikombe vingi mnyama. Kifa mnyama. Anaupiga mwingi mnyama. Hatushiki. Hatukamati. Wako dada. Watoto Msimbazi. Ita mashabiki. Wameanza titi titi. Na msimu huu kombe Msimbazi. Sio leo toka zamani nyama. Sio leo toka zamani nyama. Sema hey, this is Simba. One more time. This is Simba. Sio leo toka zamani nyama. Sio leo toka zamani nyama. Thank you.
Piga kelele kwa King Kiba. Tose, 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 tose. Tulia, tulia, tulia. Hili ni tukio kubwa kabisa la kihistoria. Tumefanya historia, tunaweka historia leo na tutafanya historia zaidi. Alikiba, unyama ni mwingi sana. Unyama! Kuna unyama kiasi gani hapa? Unyama! Unyama! Okay. Microphone imekuja.
Ndio.
Alikiba, bonge la performance.
Yep. Thank you so much.
Lakini kabla hatuja kutoa kwa stage hapa, kuna shughuli fupi ambayo inabidi kuifanya ili kuwa mnyama. Heshima hii, balozi wa Simba Uingereza atakuapisha ili uwe mnyama rasmi. Kelele kwa Alikiba! Okay. Utashika jezi yako hivi hapa kwenye badge, alafu rudia ninavyokuambia. Mimi Alikiba,
Mimi ni Alikiba,
mbele ya Tanzania na dunia nzima,
mbele ya wenye nchi na dunia nzima,
piga kelele! Huyu mnyama hana haja ya kuapishwa, lakini kwa sababu ni utaratibu, sema nitaitumikia Simba
nitaitumikia Simba
kwa kila hali,
kwa kila hali
na kila mali,
na kila mali,
na nitakwenda kwa game zote ninazoweza, na nitakwenda kwenye game zote ninazoweza,
Sege, nitakwenda katika game zote nitakazoweza,
na sitaacha kuimba Simba Anthem,
na bila hata kuimba Simba Anthem.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Kelele kwa Kiba!
Mara baada ya burudani hiyo kutoka kwa King Kiba, ulifuata mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo ambao sasa ndio uliashiria kilele cha Simba Day, huku mnyama Simba akiibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Jioni hii ni sikukuu nzito kabisa, mfalme wa mbuga barani Afrika, mfalme wa nyika. Nazungumzia Simba Sports Club, klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika, iko katika dimba hili na sasa wanahitaji kuona wanafanya nini katika dakika zote 90 za mchezo wa kimataifa wa kirafiki katika dimba hili. Ramadhani Kayoko yuko tayari kuanzisha mpambano huu katika dimba hili. Karibu sana Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Unyama ni mwingi kweli kweli, unyama ni mwingi. Ni Simba Day Agosti 6, 2023, Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka kule Zambia, na kabumbu imeshaanza. Ujambo na karibu sana tupate burudani hii. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari Etete, nuko na kijana wangu Ayubu Injo. Tuko hapo kuletea dakika hizi 45 za kwanza na baadaye 45 za kipindi cha pili. Kwa matangazo ya Kiingereza yuko Peter Otai. Aaron Katebe anaelekeza cheze na kapteni wake Faustin Bakodila. Shefondo Malone, wanasema ukuta wa Yeriko hapa Tanzania unaweza ukamwita electrical fence, ule ukuta wa umeme ukigusa unanasa tu. Che Fondoh Malone
Alicheza na akili ya mshambuliaji, aliweza kuturn na mpira akafanyiwa foul.
Mohamed Hussein Onana, Saidoni Wanzonkiza anamwekea Somba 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 Onana Onana Mwite Rendri Wile Esombe Onana kwa sababu amewasomba somba, unaweza ukasema aka Somba Somba Onana, Wile Somba Somba Onana anafanya aliyofanya Rayon Sports ya Rwanda, anakuja kuyafanya Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Nyekundu inaitika, Dar es Salaam inaitika, unyama ni mwingi kweli kweli. Simba Day inaanza kunoga, dakika 5 tu za maajabu. William Mwanza ulimi umemtoka, haelewi atazame wapi. Tazama hii, William Somba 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 Somba, Onana Onana, bonge la striker, bonge la striker. Ameangalia golikipa yuko wapi, Mwanza akamwambia Mwanza, hapa ni Jiji Rock City, kama kwenu jina kula chuma hicho kivumbi leo Simba Day Ayubu. Timu ambayo ni mwanachama wake Fabrice Ngoma, Sadio Kanute anawekea sasa ni Shomari Kapombe, show me the way, midfield teacher MT Ngoma anaweka ndani katika nafasi ya kumtafuta Baleke. Baleke anapambana kutafuta goli Ayubu.
Anapambana katika Simba Day yake ya kwanza na
Nafasi nyingine ni hatari, Nyanda. Hey.
mlinda mlango takiwa kuwa makini kweli kweli, analisaka bao.
Nyanda huyo
Mlinda mlango tayari ashawachia mpira,
alipokwa mpira ule,
alichukua ukiwa tayari huko juu. Haya, ni kona ya kwanza kwa wekundu wa Msimbazi
yuko pale Luis Jose Miquissone. Sedo anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield, anachapa fimbu fimbu, bakora Power Dynamos, jezi namba 6 ndo ile namba 6 iliyo trend ama vipi? Wananchi nao wanashangilia kwamba ukishindwa kushindana naye basi jiunge naye. Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya viungo bora kabisa kwa amecheza soka barani Afrika kwa kiwango bora kabisa. Willard Mwanza anashangaa huyo ni nani? Try again, anafurahia jambo. Hakika Benjamin Mkapa Dar es Salaam, dakika zikisalia takribani 15, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Tazama ilivyoanza, kama wataka alikwenda juu, midfield teacher MT Fabrice Ngoma anaweka kambani, golikipa amekwenda kujaribu kucheza mpira ule. Nyonga ni muhimu zaidi pale, bila shaka Ayubu Injo
katika cross ambayo inamkuta MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, free header inampa chance ya kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi katika space nzuri ambayo ilisimama. Ilikuwa rahisi kwa kuweza kuwa na mpira ambao kwa Saido Ntibazonkiza, a man on mission, anakwenda kuchapa kiasi ambacho kwenda kumnyanyua na kurekodi hiyo moment. Mohamed Sloka kama ambavyo yeye ambaye anajulikana hivyo hivyo, ni mnyama kwelikweli, ametoa simu yake kunyanyua kurekodi kitu kama hiko ambacho kimemfurahisha kwelikweli.
na ni mnyama Mohamed Soloka, mnyama kweli kweli.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena wiki ijayo.